Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Mambo vipi jamani? Leo nina furaha. Leo nina furaha, leo nimeingiza mzigo mpya leo. I'm very happy. Nafikiria kuweka oda nyingine tena. At least broiler 200. So nafikiria hivyo. Mungu anisaidie, Mungu anitie nguvu. So nimekuja ku break news tu hapa. Natarajia kuanza ufugaji wa bata very soon. Very soon, kwa sababu mimi nimelelewa na kuku wa kienyeji, nimelelewa na bata. Bibi yangu alikuwa anapenda sana na babu yangu alikuwa anapenda sana kufuga bata. Mimi nilikuwa siwapendi sana kwa sababu ya uchafu wao, lakini sasa hivi kwa sababu maeneo ya vumbi ni mengi kwenye eneo langu, nafikiri watakopa. Watakuwa ni baraka kwangu. They will be blessing to me. So nategemea kuingiza bata soon. But I don't know how soon is, but soon nategemea kuingiza bata. Nimeshawishiwa sana, nimeshawishiwa na shemeji yangu, nimeshawishiwa na mdogo wangu. Sasa ngoja na mimi niingize bata kwa sababu nina eneo kubwa la kutosha kabisa. Yaani nina eneo kubwa, kubwa mno zaidi ya eka 2 hapa mahali. So nina eneo kubwa. Stay tuned. Any day, anytime nitaingiza bata. Sijui nitawatoa wapi jamani. Kama unawajua wadau wa bata basi utakomenti hapo chini, utanisaidia ili na mimi niweze kuangalia. Nataka niingize bata wale wa kufuga wa kutaga mayai, lakini nataka niingize na bata mzinga kidogo wa mapambo. Ya, niwe nao hapa nyumbani pia. So twende kazi. Ukaone bata wa ndugu yangu. Ndugu yangu naye amejifugia bata zaidi ya 170 anao. Ana bata zaidi ya 170. So na bata mzinga wachache. So amenihamasisha sana na mimi najiandaa very soon. Sawa.
Na wanataga tu ovyo ovyo tu, yani hawana sehemu maalum, na yai lake linakuwa kama hivyo. Na yenyewe ndio hawa hapa, wametulia humo, wametulia hapo, wamelala. Wenyewe wanataga tu sehemu yoyote ile, wanajisikia kutaga, wanataga tu. Hao maji yao ndo kama hivi, wanachimba tu hivi, safisha hivi mfereji, unaenda huko kwenye migomba mingine, sehemu tu simple, kama anakunywa tu hivyo, anachota tu hapo kwenye kisima, unawamwagia chakula, nawawekea tu kwenye vyombo tu vya kawaida tu hapo, wanakula. Wakimaliza wanarudi zao kupumzika kama hivi, wanakuwa wameshakula, wametulia hivi hapo. Wanapenda sana wakila, wanatulia hivi, wanatulia kama hivi. Hapo yupo mmoja hapo anachungulia chungulia, maana yuko kwenye process ya kutaga hapo, anamwekea kama kamficho fulani ili atage hapo, kutaga huo. Kwa huwa tunawaacha sana muda huu wanatulia, hatupendi kuwakorofisha ili waendelee na process yao, ila wengi wanataga usiku. Kwa asubuhi ni wachache sana ambao wanakuwa wamechelewa kutaga. Kwa hiyo hapa ni mabanda yangu nimetengeneza kwa ajili nawishi nikitulia nianze ufugaji wa nguruwe. Kwa hiyo nimeweka tu kuku wachache hao Lakini nimeandaa haya mabanda kwa ajili ya nguruwe. Haya hapa ya kutosha hapo, na huku ya kutosha kabisa. Haya yote ni ya nguruwe, lakini nimeweka kuku kwa sasa wao wachache, lakini haya huku yote natamani nije nifuge nguruwe humo niweke. Na hili hapa ndo banda lao ambalo wanalala hao bata. Hivyo hapo wametawanyika tawanyika hivyo kwa mpaka saa 5 saa 6 ndo huwa mwisho kuokota mayai, wanakuwa wameshataga wote.
Sasso na broiler ndani ya cage. Kama ambavyo mnaona cage imekaa vizuri kabisa, wana raha, mambo yanaendelea vizuri. Mlango huu hapa uko wazi, madirisha yale pale yako wazi, kwa hiyo moto usikutishe kabisa. Ukishakolea vizuri ndio tunafunga milango. Umeona eh? Wako vizuri kabisa. Hapa nimewekea glucose, Trimafam na vitamin ambayo ni ya mitoto. Sawa eh? Yeah. Unaona wanachangamka sana, wanachangamka vizuri mno. Unaona eh? Ndo wametua yani, hawa ndo wametua yani. Moto usikusumbue kabisa mpendwa, kwa sababu wanashinda watu hapa wakati wote, wataendelea kuwaongezea moto mkaa. Lakini hapa madirisha, dirisha liko wazi, unaona dirisha liko wazi, unaona mlango uko wazi. Kwa hiyo usijali kwamba huu mkaa utawaumiza vifaranga, hapana. Tuko very careful. Unaona eh? Wako vizuri kabisa yani. Mungu ni mwema, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupokea hivi vifaranga, maana tumesubiri kwa muda mrefu sana. Tunaomba Mungu atupe nguvu tu ya kuweza kukimbizana nao mpaka tufike. Kuna joto huku ndani, unaona wanacheza tu sababu kuna joto, lakini kwenye box walikuwa wamejikunyata sana.